Je, umekuwa ukiteseka na tatizo la nguvu za kiume? Je, unashindwa kuhimili tendo kwa muda mrefu? Je, mjomba anapoteza nguvu wakati wa tendo? Usihuzunike, tiba imepatikana. Wasiliana nasi kwa namba 0786921998 ili upate virutubisho vya asili visivyo na kemikali ya aina yoyote ile kwa ajili ya kurudisha nguvu zako za kiume. Kuwa mwanaume imara, tumia dozi ya virutubisho vya asili.
Bwana, hii ni Mbengo TV na mimi naitwa German. Unaweza kaniita Simba Jike. Bwana, niko na mwanangu hapa gwiji. Hebu ukiangalia bwana, hili ni gorofa la nyasi. Ubunifu sijui ukaufikiria vipi au inakuwa vipi? Niko hapa kupiga naye story atuelekeze kwa nini ameamua kutengeneza gorofa la nyasi. Nini ambacho kilimsukuma? Anafanya shughuli gani katika hapa hapa mchango wa pesa? Hapa ni kisiwani, ni mbali, hatari sana. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Uko poa mwanangu?
Niko fresh.
Mishe zinasemaje?
Safi kabisa.
Wengi wanapenda kukuita nani au jina lako ni nani?
Mimi jina langu maarufu na kusema kwamba nilivyotoka nalo kwa mzazi wangu, naitwa Bwana Tavumba Ferdinand.
Taumba.
Tavumba.
Tavumba. Sawa sawa. La jina la kazi labda la utani utani, la kishikaji.
Jina langu ndio hilo hilo.
Hilo hilo Tavumba. Bwana Tavumba, hapo umekuwa hapo kwa muda gani?
Mimi hapa tokea kitu kama mwaka 2000 kama na 10 hivi na moja.
Okay. 2010 mpaka 11 hapo inakuwa tukifanya fanya kwenye miaka 10, 11 hivi.
11.
Si ndio?
Ndio.
Na hapo unajishughulisha na biashara gani?
Mimi hapa shughuli zangu kubwa ni uvuvi.
Kwa kwanza mwanzoni ulikuwa unakaa wapi mpaka ukaja hapa?
Mimi hapa niko nakaa Moshi.
Moshi. Kwa nini ukaamua kuja huku?
Changamoto za maisha tu. Unajua nilikuwa na rafiki yangu alitangulia huku. Alipotangulia huku akaniita, bwana njoo huku tuangalie maisha kidogo. Nikamwambia poa, mimi nakuja.
Okay. Na Moshi ulikuwa unafanya shughuli gani mpaka ukaona kwamba hizi ni changamoto za kimaisha bwana, inabidi tu nihame niende sehemu nyingine nikapambane?
Ni shughuli zangu zilikuwa za uvuvi, lakini akaniambia huku nafuu kuliko kule.
Kuliko kule. Moshi ilikuwa ni ngumu sana kupata biashara za uvuvi eh?
Zilikuwepo lakini sio kama huku.
Huku biashara iko vizuri.
Huku iko vizuri.
Na katika miaka yako hiyo ya uvuvi, nani alikufundisha jinini kuvua? Au ni wewe mwenyewe kwamba umekuta umezaliwa unajua kuvua?
Sisi uvuvi tumerisi kutoka kwa wazazi wetu.
Moshi kumbe kuna watu wanaovua?
Liko bwawa nyumba ya Mungu kule kama unalisikia.
Okay, sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo wewe mwenyewe ukawa umerithi.
Ndio, nimerithi kutoka kwa mzazi wangu na nadhani mzazi wangu mimi alimfundisha kakaangu. Lakini na mimi kakaangu ndo akanifundisha zaidi yani.
Kwa hiyo una ujuzi zaidi ya kakaako.
Zaidi ya kakaangu. Naweza kusema hivyo. Kwa sababu na ujuzi huo kwa sababu gani? Yeye amevua ziwani, kaishia ziwani. Mimi nimeendelea baharini. Umeelewa?
Kweli? Kwa hiyo hata maji yawe makubwa kiasi gani unavua?
Mimi navua maji yoyote yale. Navua.
Na katika uvuvi wako hujawahi pata yani labda tukio ambalo wewe likakukatisha tamaa ukasema mimi baharini sirudi tena?
Tukio nimeshawahi kukutana nalo, kama kuna siku moja chombo changu kilitoboka. Katika kutoboka mguu uliingia paka hapa. Alafu niko mwenyewe. Nikasema hii leo nadhani maisha yangu ndio mwisho hapa. Lakini Mungu sio Asmani, nageuka hivi kuna jamaa wangu anatokea. Akanisaidia tukaweza kutoka. Lakini nikasema hizi changamoto za maisha hapa tunatafuta. Kifo kimeumbwa na tumuumbiwa sisi hapa, sawa. Nikaendelea na shughuli yangu hiyo kama kawaida. Ndio.
Wengi wanasema kwamba baharini huwaga kuna vitu vya ajabu sana, majini na vitu vingine. Je, katika safari yako hii ya kazi yako ya uvuvi, hujai kukutana na hiyo kitu au hujai au rafiki yako kukutana na hicho kitu?
Mimi sijakutana nacho, lakini napata historia tu. Kama kuna jamaa wangu alishaniambia kuna siku nishakutana na kitu kama chombo kinakuja mbele yangu. Umeshaelewa? Lakini chombo kile ninavyozidi kukikwepa kinanifuata. Watu gani? Kukwepa hivi kimepita kile chombo, lakini wale watu walikuwa sio watu wa kawaida. Akaambia kweli kile kitu jana nimekutana nacho. Na mwingine siku moja tena baharini akaambia bwana, mwanangu mimi jana wakati naenda baharini nimekutana na mtu njiani. Ufukwe yani anaelekea ufukwe nimekutana na mtu. Nikamwambia lakini bwana mimi nasikia lakini sijawahi kukutana na hichi kitu. Nasikia tu. Akamwambia basi muombe Mungu tu tusiende kukutana na hivi vitu sio vizuri. Nikamwambia basi poa, haina shida.
Okay.
Ndio.
Bwana, tukiachana na uvuvi, Wewe ulikuwa una ndoto gani kabla yani hujatamani kuwa mvuvi au kurithi kwa wazazi wako? Wewe kama wewe ulikuwa unatamani kuwa nani? Au kwenye maisha yako ulipanga vipi kwamba mimi maisha yangu mpaka nifike pale naona kabisa nimetoboa?
Kwa kweli mimi hapa nikupo ni nafani. Mimi nilikuwa nafani ya mpira. Mpira nimecheza sana. Lakini mwisho wa siku nilipata kuja kupata changamoto ya mguu. Lakini mguu niliumia kama mwaka mmoja hivi niliacha mpira. Lakini nilienda hospitali nikatibiwa, nikarudi tena uwanjani. Tena nikazidi kuwa hatari kuliko vile. Lakini mwisho wa siku nikaumia tena mguu mwingine. Mamangu akaniambia bwana, hili swala cha nalo kwanza halina faida kwako. Nikamwambia lakini mama, mpira una faida. Akaniambia lakini mimi sioni faida yake, na zaidi unaumia tu, mimi ndo napata tabu, acha. Mwisho wa siku nikaja kusema ngoja niachane nayo ile swala. Ndio nikakimbilia masuala nini ya uvuvi.
Na je, umeshawahi kucheza labda kwenye timu ambazo kubwa kubwa kidogo, labda kimkoa ama kiwilaya?
Wilaya nimechezea kama wilaya yetu ya Mwanga. Chezea wilaya sana kama wale Coast wale wa Tanga nimefanya fanya pale kidogo, lakini mwisho wa siku nikaona huku pagumu.
Coast Union.
Sioni mafanikio yote. Ikabidi nirudi masuala ya uvuvi tena. Nirudi masuala ya uvuvi ndo nikaangukia huko.
Ni mafanikio gani ambayo unayapata kwenye masuala yako ya uvuvi?
Sasa namshukuru Mungu kidogo nasaidia ndugu zangu hapa mpaka sasa hivi namshukuru Mungu. Moshi nina kibanda.
Kibanda, nyumba,
Na kibanda, siwezi kusema nyumba, nina kibanda tu. Na hapa namshukuru Mungu na viwanja kama viwili.
Kwa kazi hiyo ya uvuvi.
Hiyo hiyo ya uvuvi. Kwa hiyo namshukuru Mungu, yani sio siri, inanisaidia sana. Na pia ndugu zangu wanatoa shukrani kubwa sana kwa msaada wangu mimi hapa.
Bwana, naona umefanya kitu cha ajabu hapa, na najua katika kijiji hichi chote peke yako ndo mwenye kigorofa, na kikanivutia sisi kama Mbengo tukasema tuje bwana tukuulize. Ni kitu gani ambacho kimekusukuma au kufikiria kuweza kujenga gorofa ya mbao tena ya manyasi?
Unajua siku moja tulikuwa tuko hapa tukapata taarifa bwana, bwana kuna chombo kimeanguka baharini, kimezama baharini, kimemwaga miti. Umeshaelewa? Kimemwaga miti. Twende bwana tukaokote, tukaenda kuokota miti. Tayari nilikuwa na huyo shikaji unamuona ile pale.
Hicho chombo ni meli?
Ilikuwa chombo cha nani? Cha jahazi, ilikuwa jahazi ile. Jahazi kama imemwaga ile miti, tulipokuwa mwaga ile miti tukaenda na huyo jamaa tukaokota. Kufika hii miti, jamaa akafika hii mirunda hii. Bwana utatuzia bei gani? Kabisa tutakuzia shilingi 5,000. Akakataa, akasema mimi nitachukua 2,500. Tukamwambia 2,500 tuuzi. Kama una 3,000 tupe. Jamaa akakataa. Lakini mimi hapo akasema ngoja nitoe ubunifu kwa kupitia hii miti. Ngoja nijaribu kujenga gorofa. Lakini katika kujenga nimekutana changamoto nyingi.
Changamoto zipi hizo? Yaani changamoto, unajua ukiwa unamuelezea mtu changamoto anakuwa anaona kabisa huyu kijana kweli alidhamiria. Ni changamoto zipi ambazo ulipata wakati unajenga?
Changamoto nimekutana nazo kulingana na maneno ya binadamu. Unajua unapotaka kujaribu kufanya kitu lazima ukuta changamoto zinakuja, watu watakuja maneno haya. Bwana hapa ufukwe kuna upepo mwingi sana, utaweza kutengeneza gorofa, kwa hiyo gorofa itang'oka. Nikamwambia mimi nataka nijaribu. Nataka nione liking'oka. Na fundi wangu akaniambia acha maneno ya watu, jaribu. Kama pesa ipo fanya. Mimi nitajua nini cha kufanya ili siondoke. Nikamwambia basi haina shida. Basi akaniambia tafuta hichi, tafuta hichi. Kwanza alianza kuniambia tafuta miti mikubwa hii kwanza. Usindike kwanza hii miti itasaidia. Nikamwambia basi haina shida. Kwanza akaniambia gharama yako utaiweza? Nikamwambia ngoja kwanza niangalie mfuko wangu. Nikapiga mfuko hivi nikajua kuna sehemu fulani hivi nitapitia pitia nitapata. Lakini akaniambia kweli utaweza? Nikamwambia mimi nitaweza, hamna shida. Ndio akaanza kujenga. Kwanza kujenga tena namshukuru Mungu. Hajatimiza miezi mingi, kitu kama miezi minne tu.
Na miezi minne.
Miezi minne tukamaliza.
Na kwenye mvua mvua hizi ambazo zinatokea mvua mvua hazijai kuleta shida au
Hamna shida yoyote. Hamna shida yoyote. Namshukuru Mungu kwa sababu yeye yule fundi wangu sio mara kwanza kujenga. Kajenga mara kibao tu vigorofa kama hivi, akamwambia haina shida, mimi nitarekebisha, haina shida.
Ni mbinu gani ambazo ameweza kuzitumia kuweza kusimamisha hichi kitu, kuhakikisha kwamba hata mtu ambaye anaweza akalala au akakaa akacheza mziki, maana huku hata ukifungulia mziki wewe unacheza mwenyewe.
Mnacheza.
Ni kitu gani ambacho mbinu ipi ameweza kuitumia kuhakikisha kwamba hii gorofa ipo imara zaidi?
Alichoniambia cha kwanza inabidi tupate hii miti iende chini zaidi.
Kwa hiyo hii miti bado kuna urefu zaidi.
Kuna urefu, yani hapa kama kuna kama pima mbili hivi, yani kama unapata hivi.
Mara mbili. Yaani kwa hiyo nimeenda chini sana hii. Ndio maana akaniambia hivi, tafuta miti mirefu itakizi haja hiyo unayoitaka. Nikamwambia basi haina shida, ndio nikatafuta tukafanya hivyo.
Kwa nini umeamua kuweka nyasi na sio bati?
Nyasi tulisema kwa ajili ya joto.
Okay.
Tuweka nyasi kwa ajili ya joto. Tulisema tuweke bati, nikamwambia hamna, bati itakuwa haina mvuto mzuri. Tuweke nyasi ili iwe historia, kwa sababu tukiweka bati watu wameshazoea bati. Ngoja tuweke nyasi, afu watu watasemaje, nani gofa limejengwa kwa nyasi? Gofa gani ile? Akasema huu ubunifu tu.
Na katika changamoto ambazo umesema kwamba kulikuwa kuna changamoto za watu ambao hawakutaka wewe kuweza kujenga hili ghorofa lako. Labda unajua sisi ni binadamu. Kuna zile changamoto kwamba mtu hataki maendeleo yako. Vipi kwenye huo upande? Walishawahi kujaribu labda kukusukumiza chini au kwamba huyu asifanikiwe au peke yake atakuwa na ghorofa hata itadharau. Ngoja kwanza tukamchungulie fulani au ngoja tumfanyie kitu fulani.
Unajua nini? Mimi napenda kusema kwamba Mungu ndo muweza kila jambo. Unapomshirikisha Mungu kwa kila jambo lako, lazima ufanikiwe. Umeshaelewa? Unajua kama unamshirikisha Mungu, wenyewe wanatumia shetani, inakuwa shida sana.
Ila waliwahi kutumia.
Hizo ni kawaida, zipo tunaziona, lakini usiziweke mbele sana. Usiziweke mbele sana utapata tabu. Utakuta kitu hivi utajua ili jambo ni lile, lakini mambo weka pembeni, utafanikiwa.
Sasa mimi na swali hapo, tungeendelea tu kutembea kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo naviona najaribu kuuliza, eh? Umeweka hii sulfate ni kwa ajili ya nini sulfate?
Hii bwana, hii inasaidia kutokuoza.
Kwamba sulfate haiozi hata kidogo.
Yote. Kwa hiyo inasaidia huu mti haupate unyevu. Umeshaelewa?
Kwa hiyo sulfate inaweza kadumu kwa muda gani labda
Yaani hapo sio chini ya miaka hata 20 25.
20 25? Lakini mbona tunaonaga sulfate ambazo zinakaa barabarani labda kwenye kuzuia maji, zikikaa muda sana zinakuwa zinachanika.
Hii haiozi chini.
Kwa nini ikae miaka 20 25?
Hii hapa iko chini ya kimvuli. Umeshaelewa? Zile ziko kwenye juu, kwenye juu.
Aha.
Umeshaelewa? Kwa hiyo hizi hapa zinapokuwa chini ya kimvuli, yani miaka 20 inakaa chini. Ifukie chini. Hata miaka 20 utakuja kuikuta iko vile vile.
Kwa hata mimi nikitaka kujenga mara kajumba kangu kama haka, kwamba nifuate ushauri kwamba hapa nitumie chini, nitumie hiyo sulfate.
Sulfate. Tumia sulfate chini, yani utasahau.
I say. Wewe kweli ni mbunifu ndugu yangu. Kwenye ubunifu ni ubunifu. Umetumia mbao. Vipi kwenye hizi upande wa mbao, hizi mbao? Ni aina gani za mbao na kwa nini mbao? Kwa sababu kuna njia nyingi. Kama uliweza kupata ubunifu kwamba nitengeneze ka gorofa, gorofa langu le gorofa la nyasi. Kwa nini huku kaamua kuweka nanilie hizi dashboard hizi?
Hizi ni ushauri kutoka kwa fundi. Fundi
Lakini wewe ndoto yako ilikuwa ni gorofa la nyasi.
ilikuwa gofa la nyasi, lakini sasa nikapiga mahesabu. Nikapiga mahesabu, bwana fundi tutafanyaje? Plywood zinafaa? Akaniambia plywood zinafaa. Kama una uwezo unazo, plywood zinafaa, ni nzuri sana. Basi ndio tukafanya hivyo.
Okay. Aha, I see. Bwana, mnaona ubunifu wake. Ubunifu ni mkubwa sana. Ubunifu ni mkubwa sana. Unajua watu tunapitia vitu vingi na tunakuwa tuna mambo mengi sana, lakini huenda huwezi jua ni kitu gani Mungu ambacho ameweza kukufungulia bwana. Mimi nikienda kama mwanangu anasema kila kitu ni Mungu. Ni Mungu ndo ameweza kumfanya, ni Mungu ameweza kama umeweza kusikia na kuona gorofa letu hili la nyasi, katika kijiji chote yeye peke yake ndo mwenye gorofa la nyasi. Tumemuuliza ni kitu gani ambacho kimeweza mshawishi na amesema ubunifu, alitamani kuwa tofauti. Changamoto huwaga ni zipo, lakini mimi nikalili kitu kimoja tu kwamba kila kitu ni Mungu. Umeelewa? Ni Mungu ambaye ndo ameweza kumfanikisha hapa. Tukaulizana kuhusiana na kazi yake, maisha yake na kila kitu. Mimi nikwambie tu endelea kufuatilia Mbengo TV, habari za kijamii, utapata kila kitu ambacho unaweza kukitaka. Bwana, mimi naitwa nani? Mimi naitwa German the Lioness Voice, the only person with the universe. Ama unaweza niita Simba Jike. Hii hapo nimemaliza.
Je, umekuwa ukiteseka na tatizo la nguvu za kiume? Je, unashindwa kuhimili tendo kwa muda mrefu?
Je, mjomba anapoteza nguvu wakati wa tendo? Usihuzunike, tiba imepatikana. Wasiliana nasi kwa namba 0786921998 ili upate virutubisho vya asili visivyo na kemikali ya aina yoyote ile kwa ajili ya kurudisha nguvu zako za kiume. Kuwa mwanaume imara, tumia dozi ya virutubisho vya asili.